Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV, heri ya mwaka mpya 2020 na karibu katika kipindi cha Afrika Yetu, kipindi ambacho kinakuletea matukio mbalimbali yaliyotokea ndani ya bara la Afrika kwa siku 7 za wiki. Mwenyeji wako siku ya leo ni mimi Herimina Mkude, na kabla ya taarifa tupate burudani fupi, tukirejea tunaanzia nchini Angola.
AM Records.
Vile unavyofanya mbona mimi sikuelewi, yale unayofanya baby mimi sikuelewi. Wengi walikuja wakameza moyo wangu wakotesa wakaniacha hivi hivi, nawe umekuja kama umeshindwaga na uniache hivi hivi. Baby don't break my heart, break my heart. Oh no, baby don't break my heart, break my heart. Oh no. Na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh. Kukupenda isiwe sababu ya kuumiza moyo wangu. Kukupenda isiwe sababu ya kutesa moyo wangu. Kisa mi dhaifu kwako umekuchosha upendo wangu, bora niweke wazi. Nina moyo mimi mwenzako, hebu daka chozi langu baby. Kama kukupenda we siwe sababu ya kuniumiza. Kama kukupenda we siwe sababu ya kuniumiza. Na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh na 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 na, baby usiumize moyo wangu. Oh yeah, yeah.
Na mtazamaji, tunaanzia kusini mwa Afrika nchini Angola, ambapo mali za Isabel Santos, mtoto wa rais wa zamani wa Angola na mwanamke tajiri zaidi barani Afrika, zinashikiliwa na serikali ya Angola kwa kile kinachodaiwa kuwa ni matumizi mabaya ya fedha, na hatua hiyo ni mwendelezo tu wa jitihada za rais wa sasa wa taifa hilo Joao Lourenco za kupambana na ufisadi, ikihusisha familia ya rais wa zamani wa nchi hiyo. Taarifa ya Ahmed Yahya inaeleza zaidi.
Mwaka 2020 unaweza kuwa umeanza vibaya kwa mtoto wa rais wa zamani wa Angola, Jose Eduardo dos Santos, Isabel dos Santos, baada ya serikali ya Angola kushikilia mali za bilionea huyo anatajwa kuwa mwanamke tajiri zaidi barani Afrika. Mali za Isabela zinashikiliwa kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha ikiwemo ukwepaji wa kodi, ikihusisha makampuni ya serikali kama vile OPEC, kampuni kubwa zaidi ya mafuta nchini Angola. Isabel dos Santos na mumewe Sindika Dokolo wana hisa katika benki kadhaa na makampuni kadhaa. Wanashutumiwa kwamba walinunua hisa na pesa za kampuni ya mafuta ya umma ya Sonangol. Binti mkubwa wa rais wa zamani wa Angola anachukuliwa kama mwanamke tajiri zaidi barani Afrika. Alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya mafuta ya umma hadi mwezi Novemba mwaka 2017. Licha ya shutuma zote zinazomwandama Isabela, ameonekana kuwa mtulivu na kudai kuwa zimechochewa kisiasa na kuongeza kuwa tuhuma hizo ni uongo dhahir pamoja na makosa. Rais mpya Joao Lourenco aliyechaguliwa mnamo mwaka 2017 ameapa kupambana dhidi ya ufisadi. Isabel dos Santos si mtu wa kwanza kutoka familia ya mtangulizi wake Jose Eduardo dos Santos kushtakiwa. Mtoto wa kiume wa Jose Firmino dos Santos, mkuu wa zamani wa mfuko wa uwekezaji wa Angola, amefikishwa mbele ya mahakama kuu ya Luanda tangu Disemba 9 kwa ufisadi na utakatishaji fedha. Ahmad Yahya, Afrika Yetu.
Nam ni taarifa yake Ahmed Yahya kutoka nchini Angola. Mwaka 2019 ulimalizika kwa taarifa ya mlipuko wa bomu katika eneo lenye shughuli nyingi mjini Mogadishu nchini Somalia na kukatiza maisha zaidi ya watu 79 na kuwajeruhi wengine wengi. Shambulio ambalo kundi la kigaidi la Al-Shabaab limekiri kuhusika. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Idadi ya vifo vinavyotokana na mlipuko mkubwa wa bomu lilokuwa limetegwa katika eneo lenye shughuli nyingi za watu mjini Mogadishu nchini Somalia Imeongezeka na kufikia idadi ya vifo 79 na majeruhi kadhaa. Tekeleza shambulizi la anga dhidi ya wanamgambo wa Al-Shababu nchini Somalia. Jeshi la Marekani nchini humo limesema mashambulio hayo mawili yalilenga magaidi ambao wanaendelea kuwaua raia wasiokuwa na hatia na yalilenga magari ya kundi hilo katika eneo la Kunyo Barrow na Kalio Barrow. Idara za ujasusi nchini Somalia zimewashutumu mataifa ya kigeni kuhusika na shambulio hilo mapema wiki hii katika chapisho lao la ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Idara za ujasusi nchini Somalia zimewashutumu mataifa ya kigeni kuhusika na shambulio hilo mapema wiki hii katika chapisho lao la ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter, jambo lililoacha sintofahamu kwa wananchi wengi wa Somalia, huku baadhi ya wanasiasa wakilaumu idara ya ujasusi kupotosha umma baada ya kushindwa kutekeleza majukumu yake. Somalia imeendelea kukumbwa na mashambulizi ya kigaidi katika siku za hivi karibuni, yakitekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab lililopinga serikali inayounga mkono Umoja wa Mataifa. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Baraka Kira.
Tukitoka nchini Somalia na sasa tuelekee kaskazini mwa bara la Afrika ambapo baada ya kuchaguliwa mwezi uliopita, rais mpya wa taifa la Algeria Abdelmadjid Tebboune ameunda baraza jipya la mawaziri katika serikali mpya ya Algeria itakayotawala taifa hilo. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Rais Abdelmadjid Tebboune alichaguliwa mwezi uliopita na sasa ameanza jukumu la kuwateua viongozi watakaounda serikali ya Algeria. Tebboune alimteua Abdulaziz Djerad kama waziri mkuu siku ya Jumamosi, huku nafasi kadhaa za uongozi zikisalia na viongozi wale wale kabla ya kuchaguliwa kwake kama rais, hatua ambayo inaashiria mwendelezo wa sera kuu za serikali ya Algeria. Abdulrahmane Louia aliteuliwa tena kama waziri wa fedha baada ya kutumikia nyadhifa hiyo tangu mwaka 2017 hadi mwisho wa mwezi Machi wakati alipobadilishwa. Tebboune alishinda uchaguzi wa rais kwa asilimia 58, uamuzi ambao waandamanaji waliupinga kwa kuwa idadi ya waliojitokeza kushiriki katika zoezi la kupiga kura ilikuwa ni asilimia 40 pekee. Rais huyo ameitisha mazungumzo na waandamanaji hao ambao hawana kiongozi na wanaendeleza maandamano licha ya kuchaguliwa kwake. Hata hivyo, nafasi muhimu katika serikali ya Algeria ya waziri wa ulinzi bado ipo wazi baada ya kifo cha Gaid Salah wiki iliyopita. Awali, uchaguzi ulikuwa umeahirishwa na mkuu wa jeshi Ahmed Gaid Salah ambaye alifariki ghafla wiki iliyopita kutokana na mshtuko wa moyo. Ibrahim Chawe, Afrika Yetu.
Na tukirejea nyumbani nchini Tanzania, mwili wa mama mzazi wa mwandishi wa habari za kiuchunguzi nchini Tanzania Eric Kabendera, Bi Verdiana Mujwahuzi, umeagwa wiki hii jijini Dar es Salaam na kusafirishwa kwenda Bukoba, magharibi mwa Tanzania kwa mazishi. Na hata hivyo, mwandishi huyo hakupewa ruhusa ya kushiriki mazishi hayo wakati ambapo yupo kizuizini akisubiri kesi inayomkabili inayotarajiwa kutajwa tena Januari 13 mwaka huu. Clifford Sangai anaeleza zaidi.
Shughuli ya kuaga mwili wa Bi Verdiana Mujwahuzi ilifanyika siku ya Ijumaa katika kanisa la Mtakatifu Chang'ombe Temeke, huku ikihudhuriwa na mamia ya waombolezaji wakiwepo viongozi wa vyama vya upinzani, viongozi wa asasi za kiraia pamoja na wanadiplomasia. Mama yake Kabendera, Bi Verdiana Mujwahuzi, alifariki dunia siku ya Jumanne tarehe 31 Disemba 2019 katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Siku ya Alhamisi wiki hii, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilizuia ombi la Eric Kabendera kuhudhuria kumwaga na kuhudhuria mazishi kwa kile kilichoelezwa na hakimu Janet Mtega kuwa mahakama hiyo haina mamlaka hayo. Kufuatia uamuzi huo wa mahakama, upande wa utetezi umesema hata kama wanakubaliana na dhana ya mahakama ya hakimu mkazi kutokuwa na mamlaka ya kisheria katika kesi ya kiuchumi kama hii, haukubaliani na uamuzi wa mahakama kumnyima Kabendera fursa ya kumwaga mama yake kwa mara ya mwisho. Kuhusu mchakato wa plea bargain, upande wa mashtaka ulisema upande wa utetezi umekamilisha marekebisho katika maombi yao waliotakiwa kufanya, hivyo mchakato huo unaendelea. Kesi ya Kabendera imeahirishwa mara kadhaa na siku ya Alhamisi pia imeahirishwa na kupangwa kusikilizwa tena tarehe 13 Januari mwaka 2020. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Clifford Sangai.
Na tukihamia katika anga la michezo, shirikisho la soka nchini Ghana GFA limewafuta kazi makocha ya timu ya taifa kwa upande wa wanaume na wanawake pamoja na mabenchi yote ya ufundi, ikiwa ni mabadiliko yanayotokana na kuwepo kwa uongozi mpya ulioingia madarakani mwezi Oktoba mwaka jana.
Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Katika tangazo lililotolewa siku ya Alhamisi jioni ilionyesha safari ya Bwana Kwesi Appiah kufika ukingoni baada ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Ghana kwa awamu ya pili. Mabadiliko hayo hayaishii tu kwa timu ya taifa ya wanaume almaarufu kama Black Stars. Taarifa iliyotolewa na GFA inaonyesha kuvunjwa kwa mabenchi ya ufundi kwa ngazi zote za timu ya taifa. Haya ni mabadiliko makubwa yanayofanywa na shirikisho la soka nchini humo, ikiwa ni mwaka tu tangu shirikisho hilo lipate uongozi mpya. Shirikisho la soka nchini Ghana limewashukuru makocha wote kwa mchango wao katika timu ya taifa na katika soka la Ghana kwa ujumla. Mashabiki wa Yanga wametoka uwanjani wakiwa mashujaa baada ya timu yao kulazimisha sare ya bao 2-2 dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki hao walishangilia kwa nguvu na kuwafunika wenzao wa Simba baada ya bao la Mapinduzi Balama pamoja na bao lililofungwa na Mohamed Banka na kuifanya Yanga kutoka nyuma na kusawazisha mabao mawili ndani ya dakika 5. Katika mchezo huo Simba ilikuwa ya kwanza kupachika bao likifungwa kwa njia ya mkwaju wa penati na Meddie Kagere. Penati hiyo ni baada ya Kelvin Yondani alionyeshwa kadi ya njano kumchezea madhambi kwa kumvuta jezi mchezaji Meddie Kagere. Simba walirudi kipindi cha pili na moto na wakapachika haraka haraka bao la pili katika dakika ya 47 likifungwa na Deo Kanda. Baada ya kufunga na kurudi uwanjani, Kanda alidondoka chini kwa maumivu na kutolewa nje na nafasi yake ikachukuliwa na Hassan Dilunga. Mtikisa nyavu wa Liverpool Sadio Mane anatarajiwa kutangazwa kuwa mtu wa kwanza kutikisa habari kwa mwaka 2020 kwa kushinda tuzo ya mwanasoka wa mwaka nchini Misri wiki ijayo. Sherehe zitakazofanyika Januari 7 zitafungua pazia la mwaka unaotarajiwa kujaa matukio mengi ndani na nje ya uwanja, kukiwa na michuano ya kuwania tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia mwaka 2022 na kuwania tiketi za fainali ya mataifa ya Afrika kwa mwaka 2021. AFP Sports inaangalia matukio hayo yatakayotawala mchezo huo maarufu katika bara, ambao wanasoka wazuri na viongozi wabovu huchangia jukwaa moja la habari.
Baada ya kutazama taarifa za michezo, tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakwenda kuangazia matukio makubwa yanayotarajia kutokea ndani ya bara la Afrika kwa mwaka 2020.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
As you taught me, I pray to be close to you on that day and see you smile when you see me.
بلد الحسيب وجنة الغنى وفعشة لبجاه.
All praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah. All praises to Allah.
Tumerejea kutoka katika mapumziko mafupi na sasa tumalizie kwa kutazama matukio makubwa yanayotarajia kutikisa bara la Afrika kwa mwaka 2020, ikiwemo ni mabadiliko ya madaraka katika baadhi ya nchi za Afrika, tukianzia nchini Tanzania na majirani zetu Burundi na nchi nyingine kadhaa za bara la Afrika. Sam Gidori ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwaka 2019 umekamilika. Ni mwaka ambao umekuwa na matukio mengi kutoka barani Afrika yaliyotikisa vichwa vya vyombo vingi vya habari ulimwenguni. Mwaka ulianza kwa tukio la wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab kuvamia hoteli jijini Nairobi na kusababisha vifo vya takriban watu 21 kwa kile walichodai kupinga hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kurasmisha mji wa Yerusalemu kuwa makao makuu ya taifa la Israel. Uchaguzi mkuu wa Nigeria, ajali ya ndege ya Ethiopia namba 302 aina ya Boeing 737 Max 8 iliyosababisha vifo vya abiria na wahudumu wote 157, maandamano nchini Sudan yaliyopelekea kuondolewa kwa kiongozi wa muda mrefu nchini humo Omar al-Bashir hapo Aprili 11, uchaguzi nchini Malawi, Komoro, Tunisia, Botswana, Guinea Bissau na hatimaye nchini Algeria mapema mwezi Disemba ni baadhi tu ya matukio yaliyotikisa vichwa vya habari kwa mwaka 2019. Tayari tumekwisha anza kuumega mwaka 2020 wenye siku 366. Nchi nyingi za Afrika zinatarajiwa kushuhudia mabadiliko makubwa ya kisiasa kutokana na chaguzi kadha wa kadha zilizopangwa kufanyika kote barani Afrika. Nchini Burundi, uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwezi Mei, wakati ambapo serikali ya taifa hilo ikijipigia upatu kuwa imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa shughuli hiyo inakamilika bila matatizo yoyote, ikiwa na akiba ya zaidi ya dola milioni 33 za Kimarekani kibindoni kwa ajili ya kugharamia shughuli nzima ya uchaguzi. Rais Pierre Nkurunziza hatagombea uchaguzi mkuu baada ya kugombea kwa awamu tatu mfululizo, na swali ni je, nani atachukua hatamu za uongozi wa chama tawala cha CNDD-FDD? Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa upo uwezekano wa Rais Nkurunziza kutoachia madaraka. Nchini Ivory Coast, Rais Alassane Ouattara alitangaza nia ya kutogombea uchaguzi mkuu, lakini mambo yalibadilika ghafla katika miezi ya hivi karibuni baada ya kuonesha nia ya kugombea katika uchaguzi wa mwaka huu. Wapinzani wake wa karibu Henri Konan Bédié pamoja na rais wa zamani Laurent Gbagbo wanaweza wakaungana dhidi ya Ouattara, hasa kutokana na Gbagbo kuhitajika na mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kujibu mashtaka yanayomkabili. Nchi ya Ghana inatarajiwa pia kuwa na uchaguzi hapo mwezi Disemba, wakati Rais Nana Akufo-Addo akitarajiwa kuchuana na mpinzani wake wa muda mrefu John Mahama kwa mara ya tatu mfululizo. Mahama aliingia madarakani baada ya kifo cha rais wa zamani John Atta Mills Julai mwaka 2012, lakini alishindwa katika uchaguzi mkuu ulioitishwa baadaye mwezi Disemba. Hapa nyumbani, uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 umekwisha anza kuongeza joto la kisiasa, wakati ambapo Rais John Pombe Magufuli akitarajiwa kugombea kwa awamu ya pili ya miaka mingine mitano. Wachambuzi hata hivyo wanampa nafasi kubwa Rais Magufuli kupitia chama tawala cha CCM. Katika siku za hivi karibuni, upande wa upinzani umeanza kuonesha nia yao ya kuchuana na Rais Magufuli kupitia sanduku la kura, wakati ambapo kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akisema yeye ndiye atatoa urais wa mwaka 2020, huku akitambulisha kauli mbiu ya kazi na bata, kauli inayopingana na hapa kazi tu ya Rais Magufuli. Ujenzi wa miundombinu, kuboreshwa kwa upatikanaji wa huduma za kijamii vijijini ni moja ya mambo yanayompa nafasi kubwa Rais Magufuli kupata kura nyingi katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Swala la usalama bado ni changamoto katika bara la Afrika. Makundi ya kigaidi kama vile Al-Shabaab na Boko Haram katika pembe ya Afrika na magharibi mwa Afrika bado yanaendelea kusababisha maafa katika mataifa ya Afrika. Shambulio la bomu nchini Somalia mwishoni mwa mwaka na tukio la kukatwa vichwa kwa watu 11 nchini Nigeria kulipiza kisasi kwa kifo cha kiongozi wa kundi la kigaidi la ISIS Abu Bakar al-Baghdadi ni ishara tosha kuwa makundi ya wanamgambo wenye itikadi kali za kidini bado yana nguvu na yataendelea kutikisa amani katika maeneo ya himaya zao barani Afrika. Ugonjwa wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado unaendelea kukatiza maisha ya watu, wakati ambapo kufikia Januari mwaka huu idadi ya maambukizi ikipindukia watu 3,300 na idadi ya vifo ikifikia watu 2,200 tangu kuripotiwa kuzuka nchini humo miaka miwili iliyopita. Licha ya juhudi za serikali na mashirika ya afya ulimwenguni, tuendelee kutarajia maafa zaidi kutokana na hali ya usalama kuzorota mashariki mwa DRC. Uchumi wa mataifa ya Afrika kwa ujumla unatarajiwa kukua kwa asilimia 0.1 kwa mwaka 2020, ukuaji ambao ni mdogo lakini wenye matumaini ukilinganisha na miaka iliyopita. Mimi ni Sam Gidori na hii ni Afrika Yetu.
Na taarifa yake Sam Gidori inatuhitimishia Afrika Yetu kwa wiki hii. Ulikuwa nami Hermina Mkude. Usikose tena kutazama Afrika Yetu juma lijalo.
Baby, this your yeah, she not shit up. If you agree, mama laton. Party two, at party one. Party two, láti pa wọ́n. I go fit to change your catwalk and change your life joy. Every day, not to enjoy. Open and close like a laptop. Money goes it money goes it money goes it money goes.
Body gbèsè, mo ní láti tán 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 tán. Anytime you holla, make I come through. I go tell my guys, tell my no they come soon. Bacala me see, make my eye too. Many girl get, but now you I want do. Baby, this your yeah, she na shit up. If you agree, mama laton. Party two, at party one. Party two, láti pa wọ́n. I go fit to change your catwalk and change your life joy. Every day not to enjoy. Open and close like a laptop. Money come, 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 money come. Yo, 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 baby, give me slow motion. In my room, I go give you promotion. Everything is allowed, oh. Baby say everything is allowed, oh. Me I say, Ricky baby now man, oh. She tell me say